الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote anazotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mola anatuambia, waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika huyo amepata mafanikio hapa duniani na akhira. Sasa tukitaka kufaulu hapa duniani na akhira, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ametuamrisha tufanye, hapa ametukataza tukae mbali nayo kwa njia na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad faza fawzan adhima, faqad faza, angekuwa angesema tu Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa min alfaizin, ni mwenye kuwa amefaulu, kufaulu kwa kukubwa sana, fawzan adhima. Nini nayo? Ni radhi za Allah. Nini nayo? Ni pepo ya Allah. Nini nayo? Ni kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini hiyo fawzan adhima? Ni pamoja peponi anapokuja Allah subhanahu wa ta'ala kuwaita waja wake wote, akaambia, enyi waja wangu, mumeridhika nilowapa, baada kwamba umepewa pepo, starehe na raha zote. Aje jalla jalaluhu awaambie, je, mumeridhika? Waseme, ewe Mola wetu, kwa nini tusiridhike na ilhali umetuokoa na moto ukatutia peponi na starehe hizi zote? Allahu jalla jalaluhu awaambie, leo nitawapa mengi zaidi kushinda hayo, naye leo sitowakasirikia tena, ever again. Nitawapa radhi zangu, siwakasiriki tena. Manake hapa duniani utafanya mazuri, umefanya, umepata, mara shetani akupeleke huku na huku, wafanya mambo ambayo yamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa mara wapata radhi, mara wakasirikiwa na Allah. Lakini awe aseme leo nitawapa tu radhi zangu, sitowakasirikia tena. Na tena jalla jalaluhu, insha Allah tufanye moja wao awe watu wa peponi, ambe nisiwape zaidi ya hayo tena, ama mwatamani jambo gani tena niwafanyie? Waambiwa watashauriana watu wa peponi, wamwambie Mola jalla jalaluhu, twatamani tukuone ya Allah, twatamani tukuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo pazia itafunguliwa watu wapate kumwona Mola jalla jalaluhu. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hizo zitakuwa zinang'ara, zinamwangalia Mola jalla jalaluhu. Unaambiwa hakuna furaha wala raha utakayokusikia baada kumwona Mola jalla jalaluhu. Hasa ya alahbabu fillah, kupata hayo yote ni lazima tufanye bidii kwa siku chache ambazo tuko hapa duniani. Allahu subhanahu wa ta'ala ametuumba. Allahu subhanahu wa ta'ala, moja kwenye neema kubwa kushinda neema zote ni neema ya la ilaha illa Allah aliyokupa Allahu subhanahu wa ta'ala. Baada kwamba amekupa la ilaha illa Allah, Hakuna neema kubwa kwamba amekupa hidaya, kuongoka na akakupa taufiki ya kufanya amali mzuri. Wewe ukijiona usali, wafunga qiyamu leili, watoa sadaqa, wasoma Qur'ani, sala zako kwa jamaa, huli haramu, jua tumshukuru Allah. Hiyo ni taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye mwenyewe amekuongoa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema. Hakuna neema kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala baada kwamba amekupa Uislamu kama kukupa taufiki ya kufanya kazi itakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanake ni wangapi? Ni wangapi ndani ya manyumba wamepewa la ilaha illa Allah, majina yao ni ya Kiislamu, lakini hawamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani pengine kutoka Ramadhani ndio wameidara kufungua Qur'ani. Swali alfajiri kila siku mtu zinampita hata hajali. Nyumbani mama yuko pengine hata haswali, wewe hata ushughulishwi. Watoto wako pengine hawaswali, wewe hata huna stresi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kukupa taufiki na kukupa hidaya uende nayo mpaka kuondoka duniani, mpaka kukutana na Allah na ilhali uko hali mzuri, basi ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nayo. Leo tutazungumzia asbabul hidaya, sababu za kuongoka, sababu za kupata radhi za Allah, sababu za kuwa uko njia iliyonyoka itakayokupeleka peponi insha Allah taala. Sasa kuna njia tumewekewa, kuna mafunzo tumewekewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mola jalla jalaluhu anasema man yahdillahu fahuwa almuhtadi, atakaye kuongozwa na Allah, kupata uongofu na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye ameongoka. Hidaya yatoka kwake, hakuna yoyote atakayeweza muongoza mtu. Mimi kwamba nimemfanya huyo, nimemleta mpaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mola ndio anatoa hidaya. Nabiyullah Nuh kijana wake amekufa ni kafiri. Mke wake, kuna mtu unampenda wewe kama mke wako, mke wake amekufa ni kafiri. Ingekuwa hidaya ni yake, yeye ni mtumi, yuaenda yuavuta watu kwenye njia za khairi, lakini mke wake nyumbani kwake, Nabiyullah Lut, mke wake amekufa ni kafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ami yake kabisa, ndugu yake babake Abu Lahab amebashiriwa moto kabla ya kufa. Niko hidaya ni yako, kabla kuwapa watu wengine ungekuwa unajipa mwenyewe. Sasa hidaya iko kwenye mkono Allah subhanahu wa ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomtoa Nabiyullahi Adam peponi, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kabisa, na tukaambiwa na sisi pia, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata mwongozo wa Allah, maamrisho ya Allah, na kwa njia kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, maisha yako hakuna atakayekupeleka hivi na hivi ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala ameamua kukuongoza njia ya sawa. Na akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayekuwa hapa duniani, atakayekuikataa Qur'ani, mafunzo yangu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kabla sijampeleka huko siku ya Kiyama, hapa hapa, fa inna lahu ma'ishatan danka, maisha ya dhiki, shida na tabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na ukienda huko mazuri yote utakwenda ni kipofu. Sasa hidaya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuipata na kuitumia mpaka kuondoka hapa duniani, huyo hakika amefaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia kule kuongoka, ndugu yangu, kule wewe kufanya mazuri, ukumbuke kwamba wajifanyia nafsi yako, humfanyii Allah.
We unaposali usione wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala fadla. Sisi ndiyo Mola Jalla Jalalu akasema, lau wanadamu wote wakawa ni wazuri, wanafanya mazuri kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayangeniongezea kwenye mulku wangu chochote. Na lau watu wote wakawa kama Firauni, wakawa wote ni wakorofi, haingenipunguzia chochote. Kule sisi kumwabudu Mola, wewe kule kuswali, kule kutoa sadaka, kule kufanya mazuri, wajifanyia nafsi yako, wajiokoa moto na moto, wewe wajipendekeza wewe kwa Mola wako. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, mwenye kuongoka, kukubali, akaenda mbio, akafuata maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama yahtadi li nafsihi. Mimi nikiswali, sababu kubwa ya kuswali nimeamrishwa na Mola wangu. Mimi nikitoswali nitaadhibiwa na Mola wangu, basi mimi kule kufanya najiokoa mimi na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, nikijitolea sadaka najitolea mimi, nitapata mimi baraka, nitapata mimi malipo makubwa, magonjwa nitaondolewa na mengineyo. Sasa anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuongoka huwa amejiongokea yeye mwenyewe. Na hakika ya hidaya, uongofu nini maana yake? Wanazuoni ameeleza ni kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, akupe istiqama, uwe una msimamo, si kubadilika badilika. Leo mtu amekuwa ni tajiri, sala sala nini, atajiona sina time nazo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna wengine amewapa istiqama. Nini istiqama? Ni tajiri nitaswali, ni maskini nitaswali, niko nyumbani nitaswali, niko kwenye safari nitaswali, niko na afya nitaswali, mimi mgonjwa nitaswali. Hali zote mimi niko na istiqama. Mambo yakibadilika badilika, mimi sibadiliki. Istiqama ambiwa ni kama jabali. Nenda jabalini karibu na baharini pale, kuna majabali pale pale, kukiwa na mvua, kukiwa na jua kali, upepo, kila kitu, lile jabali liko pale pale, liko very firm, halibadiliki. Nasi tunatakana hivyo, Muislamu awe na istiqama. Si mambo yamebadilika, ulikuwa maskini, msikitini ukosekani, hali nzuri, kila kitu, lakini mara umekuwa tajiri, umeshughulishwa, uko very busy. Ama ulikuwa hali afya mzuri, mara ukapata ugonjwa taabani, ndio wabadilika, onekana msikitini wafanya. Ama umepata shida tabu msikitini, niombeni Mungu, mambo yakishakuwa mazuri huyo huonekani tena. Istiqama ndiyo hiyo hidaya, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kukusaidia, kukupa istiqama, alafu kukufanyia sahali na taufiki ya kufanya kila jambo la khairi. Unapofanya mambo ya khairi yote ni taufiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposali, unapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa amekupa taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amekupa na amekusaidia kwenye sababu za kuwa njia iliyonyoka. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Kahf anasema, man yahdillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Man yahdi llah, mwenye kuongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo ameongoka njia ya sawa. Wa man yudlil, na atakayempokonya taufiki ya kutofanya mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema falan tajida lahu waliyan murshida, hutopata yoyote. Allah hakutakii khairi, hakuna yoyote aweze kubadilisha ila yeye mwenyewe jalla jalalu. Tena hii hidaya ni neema kubwa sana, uongofu ni neema kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, kila mmoja tungetaka sisi tungefanya wazuri, walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Lakini Allah ameamua, ameumba pepo na ameumba moto.
Pepo ameumbia wenye kufanya mazuri kufuata, na moto pia ameumbia mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kudhulumu wenzake. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia moto. Lingine ya alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mola kwenye hadithul qudsi ametuambia, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu, nyote nyinyi mmepotea, nyote hamuko sawa, nyote mwataka kuvamiwa na shetani, illa man hadaituhu, illa yule nilomuongoza mimi akapata taufiki kwangu mimi, basi huyo ndiyo amesalimika. Sote sote, ayu alahbabu fillah, mwenyewe aliyotuumba, kullukum dallun, mmepotea, illa man hadaituhu, illa yule nilopa taufiki ya kufanya mazuri. Sasa Mola anatuambia fastahduni, basi niombeni mimi niwaongoze, niendelee kuwaongoza hivyo hivyo mpaka muondoke duniani kwenye hali hiyo. Wangapi huwa wamepata hali nzuri, wanaswali, wanafunga, lakini wanapata mwisho mwovu, waliyadhu billah. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima. Ndio unaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja kwenye dua ambayo akiomba sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Allah subhanahu wa ta'ala hizi nyoyo anazigeuza geuza hivi. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu atalala Muislamu yuko sawa, ataamka ni kafiri, waliyadhu billah. Mtu amealala ni sawa, kila kitu kwa njia sawa, mara atawachana nayo na kila kitu yuko hali ya ajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba, ewe mwenye kuzigeuza geuza hizi nyoyo, thabbit qalbi ala dini, ewe thibitisha moyo wangu ubaki pale pale kwenye khairi, niendelee hivyo hivyo kwa muda mchache niliyoko duniani. Hii ni huu mtihani, nimalize nipate taufiki ya kupata husnul khatima. Wangapi ndugu zangu unawapata kwenye mambo mazuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mola akimpenda mja wake stamalahu, anamtumia. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, vipi anamtumia? Anasema humwafikia amali mzuri anayoipenda yeye Mola jalla jalaluhu, akamchukua roho yake kwenye amali mzuri. Wangapi wanapatikana? Alhamdulillah, hali mzuri kabisa, ameswali, pengine yuko kwenye swala, kwenye sujuda, na atachukuliwa roho yake hali hiyo. Na wangapi atapatikana wamelala, wamewacha swala, hawakuijali ile swala, watachukuliwa roho zao hali hiyo. Wangapi watachukuliwa roho zao na ilhali wamelewa? Wangapi roho zao zinachukuliwa na wanazini? Wangapi wamechukuliwa roho zao na wamedhulumu wenzao? Hasa Mola subhanahu wa ta'ala akikupenda hukupa taufiki ukafanya amali mzuri, mambo mazuri, na ukachukuliwa roho yako ilhali wafanya mazuri. Hasa ya alahbabu fillah, hii ni hidayah, uongofu ambao ni sababu za kupata radhi za Allah, ni sababu za kupata pepo, ni sababu za kufaulu hapa duniani na akhira. Mola subhanahu wa ta'ala ametuwekea sababu za kuipata hiyo hidayah. Kuna asbabu tunaweza kupitia, Mola subhanahu wa ta'ala akatusahilishia na sisi tukawa kwenye wale waliofaulu, waliofuata njia ya sawa. Moja kwenye sababu ya kwanza kabisa ni kwamba sa'atu sadri wa inshirahuhu lilislam. Allah subhanahu wa ta'ala kukupa Uislamu, kukundua moyo wako kwa kupitia Uislamu. Mola subhanahu wa ta'ala kwamba amekupa akasema, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye ataka kumuongoza, kumpa taufiki, kumpa kufaulu, basi humkundua moyo wake ukakubali Uislamu, ukakubali kwamba wewe alislam nini? Ni kujisalimisha wewe kuwa Mola wako, ni wewe umeniumba mimi, mambo yangu yote utanipeleka ni wewe Mola wangu. Sami'na wa ata'na, jambo ukisema wewe Mola wangu, nipende nisipende, mimi nitafanya. Hiyo ndio Uislamu hasa. Na Mola anasema kwamba faman yuridillahu an yahdiyahu, yoyote Mola ataka amuongoze, na ni alama kwamba ameongoka kwa njia ya sawa, Yashrah sadrahu lilislam, anamkundua moyo wake, anamjaza nuru, anamwafikia kuupata Uislamu na kuwa na taufiki ya kuutumikia ule Uislamu. Sasa moja kwenye sababu kubwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akishakupa, tumia kwa njia ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili kupata uongofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufaulu ni dhikrullah, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah kwa wingi. Manake ukimtaja Allah ni sababu ya kukurubisha nafsi yako kwa Allah, ni sababu ya kujipendekeza kwa Allah, na ni sababu ya wewe kutajwa na Allah. Fadhkuruni adhkurukum, utatajwa wewe kwa jina lako kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Anasema man dhakara, tena zaidi ya hapo, man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun min, mwenye kunitaja mimi kwenye watu, mimi nitamtaja mbele za malaika. Sasa dhikrullah ndiyo tumeamrishwa, moja kwenye ibada kubwa anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba saa zote tuwe tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Taona kwenye suratu Ala Imran anasema Mola subhanahu wa ta'ala, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale wenye kumtaja Allah qiyaman, wamesimama, wanatembea, wamesimama kwenye swala, wa qu'udan, wamekaa vibarazani, wamekaa msikitini, wamekaa nyumbani, wao wanaendelea tu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala junubihim, mpaka hali ya kulala, mtu analala na ilhali huku yamtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa maneno yake. Mola subhanahu wa ta'ala humpa zawadi ya kumtaja Allah kwa dhikri ambao anaipenda ni la ilaha illa Allah. Ukaondoka duniani kwa kalima ya la ilaha illa Allah, na mwenye kupata la ilaha illa Allah Mtume wa sallam, ikawa ni mwisho wa maneno yako, dakhala aljanna. Sasa na moja kwenye mambo anayopenda kufanywa kwa wingi kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ni dhikrullah, kumtaja Allah asubuhi, jioni, kila siku kwa unaendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Una adhkar khasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea adhkari za asubuhi, adhkari za usiku, adhkari tunapolala, adhkari tukipanda kwenye gari, adhkari kila mara. Wewe uwe huyu ulimi uko majimaji na dhikrullah. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, tajeni Mola wenu utajo mwingi mara kwa mara unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kuongoka na kufaulu hapa duniani na akhira. Sababu ya tatu ya kupata kuongoka na kufaulu ni tilawatul Qur'an, kusoma Qur'ani bitadabburin, kuizingatia. Soma Qur'ani mara kwa mara, usiwe ni wale ambao mpaka Ramadhani, kuna wengine mpaka hiyo Ramadhani yenyewe hawasome Qur'ani. Sasa tusiwe hivyo, isipite siku ila wewe una taalluq na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yako yapate nur kusoma kitabu cha Allah, sikiza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba yako iwe na nur. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nyumba ilosoma suratul Baqara mashetani anafukuzwa. Kila siku tuwe tunasoma, ndio utapata mimi shekhe bwana nina shida, mimi naota majini majini, mimi nyumbani naona vitu, mimi sijui watoto wana umeambiwa, tumeambiwa tukiingia ndani ya nyumba, ndugu zanguni, mashetani hutufuata nyuma, wataka kuingia. Tukiketi kula, mashetani wako tayari, wataka kula na sisi. Tukiingia chooni, wako tayari, wako pale. Ukitaka mpaka kulala mke wako, mashetani wako tayari. Lakini tumeweka dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma dua ya kuingia nyumbani, basi mashetani huambiana hakuna njia, mshafukuzwa. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Ukisharudi wewe ushaingia kwa jina la Allah, wanaambiana hakuna njia. Mukikae tikula tayari wanaambiana hapa hashatajwa Allah, hamna chakula, ni kufa njani. Kiingia chooni unahifadhiwa.
Mambo mengi tumewekewa lazima tuyafanye. Qur'ani ya alahbabu fillah, tilawatul Qur'an, kusoma Qur'ani ni sababu ya kuongoka. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii ni Qur'ani inaongoza yale yaliyonyoka kabisa, ya sawa kabisa. Mwenye kufuata Qur'ani anafaulu hapa duniani na akhera. Hasa lakini Qur'ani yataka si tu kusoma peke yake, tusome, tuielewe, tuitumikie. Tukishasoma ikiwa hutumii ni shida, ikiwa wasoma huielewi tena ni shida. Lakini tusome, tufanye bidii, tuielewe Qur'ani. Mola wangu yaniamrisha nini mimi leo? Ya kushangaza, mtu atoke Amerika na yuko na miaka 70 aanze kusilimu, aende mbio aseme mimi lazima hichi kitabu nikielewe, Mola wangu aniambie nini. Baada ya miaka 4 5 anaielewa tafsiru al-Qur'an. Na sisi tuliozaliwa ni Waislamu mpaka tumefika miaka 70 Waislamu hatuelewi mpaka suratul Fatiha. Ile suratul Fatiha tunayosoma kila siku, mara ukamwambia mtu hebu nifasirie hili, huwa hatuelewi. Ndiyo ya kusikitisha sana. Lingine, sababu kubwa ya kuongoka na kufaulu ni rufqatu salihin, uwe na marafiki na watu wazuri, watu wema. Watoto wangapi wameharibika, wameingia kwenye kutumia mukhadirati, madrugs na mengine kwa ajili ya rafiki mbaya. Na wangapi watu wameongoka wakawa wanafanya mambo mazuri kwa ajili amepata rafiki mzuri. Rafiki mzuri akamvuta pole pole, akampeleka kuswali pole pole, akampeleka kufanya mazuri mazuri mpaka akapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalili, kila mmoja hufuata dini ya rafiki yake. Waambiwa siku zote ukitaka kumjua mtu usiulize yeye ni nani, uliza marafiki zake ni nani. Mtu hata amekuja kutaka kumwoa binti yako, usiulize yeye mwanzo ni nani, hao marafiki zake ni nani, utamjua automatically. Manake unaona kurabu hakai na vindege vidogo, kuma kurabu utafuta kurabu wenzao, vindege utafuta vindege wenzao. Na mwizi siku zote ana raha kujua wizi wenzake, mwenye kutumia drugs yuko comfortable na wenye madrugs na wengine. Sasa almar'u ala dini khalilihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mmoja hufuata dini ya rafiki yake, na kila mmoja hakikishe amtafute rafiki mzuri. Manake hapa siku tutaondoka, urafiki unaendelea mpaka huko siku ya Kiyama. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki siku hiyo mpaka siku ya Kiyama watakuwa ni maadui baina yao. Mola ni huyu amenifundisha kufanya, ni huyu amenifundisha kulewa, ni huyu hivi, ya Rabbi hivi. Asema illa almuttaqin, wale wema, marafiki wema watakwenda hata wakapelekwa pazuri. Asema Mola wangu, mbona fulani rafiki yangu simuoni? Nenda ukamshufaie, mchukue, mpeleke pema. Sasa ni muhimu rafiki, watoto wako hakikisha environment wanaoishi ni mzuri, marafiki zao ni wazuri. Wewe mwenyewe marafiki yako, mke wako, rafiki ana influence mkubwa sana kwenye kumharibu na kumtengeza mwanadamu. Sasa moja kwenye sababu kubwa za kupata hidaya ni rufqatu salihin, ni kuwa rafiki na watu wema. Ya lingine ya ahbabu fillah ni addua, kule kupata kuongoka, kufuata njia ya khairi ya kufaulu hapa duniani na akhira ni kuomba dua. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea dua na tumelazimishwa. Hata swala yetu haisihi mpaka tuiombe hiyo dua, nayo ni dua ya kuongoka njia ilonyoka. Ihdina siratal mustaqim, ewe Mola wetu tuongoze na sisi njia ilonyoka. Swala yako haisihi wewe ikiwa umekuja na umempata imamu, hapo tumesimama, lazima usome suratul Fatiha. La salata illa bi fatihatil kitab. Ikiwa umepata imamu amekwenda rukuu tayari ashakubebea, lakini Umekuja Fatiha ni lazima, rakaa yako haikamiliki, ni nguzo. Sasa tumelazimishwa kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tuongoze njia iliyonyoka. Yipi tena? Sirata alladhina an'amta alayhim. Hao ni nani? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Njia hiyo Mola wangu, ile njia ulomfungulia Mtume Muhammad, ile uliofungulia masahaba, watu wema, mitumi, na mimi niongoze njia kama hiyo. Ni muhimu. Moja kwenye sababu za kuongoka wewe, watoto wako, mambo yako, ni muhimu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake akimwomba Allah, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, akimwomba Mola wake jalla jalaluhu kumuongoza, na yeye mwenyewe ambayo ni alhadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya uongofu, lakini yeye mwenyewe akiomba mpaka kwenye kunuti tumewekewa Allahumma hdina fi man hadait, ewe Mola wetu tuongoze kwenye wale ulioongoza watu wema, na sisi tuwe tunapata hidaya. Hasa dua ni silah muhimu sana. Lingine ya ahbabu fillah, kupata hidaya, kupata kufaulu, kuongoka insha Allah, yatakana ufanye bidii, ufanye zile amal, ujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa hidaya. Mola subhanahu wa ta'ala sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wenye kufanya juhudi, wenye kuwa wamefanya bidii, wakafanya amal, wakajipendekeza, basi lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia yetu iliyonyoka ambayo utaondoka nayo hapa duniani, ilhali umefaulu hapa duniani na akhera. Ukitaka kufaulu, fanya juhudi, fanya bidii, alafu inua mikono, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina bihudak wala tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala taj'alna mimman khalafa amraka asak. Kuna dua nyingi za kuomba Mola wako akuongoze kwenye njia ya sawa. Wallahi ndugu yangu, ukiwa umeongoka, wafuata maamrisho ya Allah, wakaa mbali na makatazo ya Allah, wafuata suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, insha Allah utapata husnul khatima, insha Allah utapata kufa kwenye njia ya sawa, kwa sababu umemuomba Mola wako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha Saidina Muadh, akamwambia omba kila baada ya swala, Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadi, nisaidie Mola wangu. Hii ni kuswali, si sahali. Nisaidie mimi nifanye mema, Mola wangu nipe taufiki, nihifadhi mimi na sheitani, nihifadhi mimi na hawa ya nafsi yangu na machafu na mabaya, niweze kukuabudu unavyostahili kuabudiwa. Omba na Allah subhanahu wa ta'ala hukuwafikia. Lingine kupata hidaya, ayuha ahbabu fillah, ni taati llahi wa rasulih, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu. Ukifanya, Mola subhanahu wa ta'ala anasema wa in tuti'uhu tahtadu, mukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mutaongoka, mutapata hidaya. Waman yutii rasula faqad ataa Allah, ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo umemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola jalla jalaluhu utakuwa pamoja na watu wema. Ndiyo kisa tulekitoa kabla. Alikuwa moja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Thauban. Amekuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona hali yake si mzuri, ni kama yuko mgonjwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe Thauban, nini, mbona hali yako si mzuri? Angalia vile walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia, ya Rasulullah, hapa duniani kila nikitamani mimi nakimbia na kuona. Ndugu zangu, masahaba wa Mtume walibahatika. Mtu akimtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbia yuamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu ambao wana bahati, wanavyokuwa na taalluki mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyomswalia Mtume kwa wingi, wanavyofuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anakuambia mimi sikosi siku moja ila nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ila nimuone. Na yeye anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniona mimi kwenye usingizini basi ameniona vile vile nilivyokuwa hii huyo time hiyo. Sasa wana taalluq sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sahaba kama huyo akamwambia, ya Rasulullah, masikitiko makubwa nayo mimi ambayo nimegonjeka hali yangu taabani, ni kwamba hapa duniani kila nikikutamani nakimbia na kuona, mimi ninafikiria siku tukifa, wewe hali yako na daraja yako itakuwa ni kubwa sana pamoja na mitume, na mimi niko peponi huko huko chini chini, sitoweza kukimbia kuona. Hilo ndilo linalimaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya yenye kumfurahisha huyo sahaba na kututia sisi sote furaha kwamba tunaweza kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, very simple ndugu zangu, tukaswali, tukafunga, tukafanya mazuri, tuhifadhi macho yetu, tuishi vizuri na akhlaqi mzuri, tulivyoamrishwa yote mambo tufanye, na peponi ni very simple, sio ghali kama moto. Motoni lazima ulipe, wataka pombe lazima ununue. Qur'ani ukija kusoma hapa msikitini ni bure. Ukitaka hoteli kupeleka mwanamke kwa haramu lazima ulipe. Ukitaka kuingia baa ama pop, club lazima ulipe. Hapa msikitini utaka kuingia itikafu siku mbili kama utaka na nini motoni, lakini moto ni lazima ulipe, lakini pepo Allah subhanahu wa ta'ala ametusahilishia sana. Lakini wako wapi? Shetani yaenda mbio, lipa ndio uingie. Tuko tayari kumfuata shetani kuliko kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukitaka kufaulu, tukitaka kuongoka, tukitaka inshallah ta'ala tupate na sisi husnul khatima, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hizi asbabu tulizozitaja za hidaya tuzifuate, tutapata kufaulu hapa duniani na akhira. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala shida wanazopitia ndugu zetu Mafalastini na Waislamu kwa jumla dunia mzima, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala asahilishie. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala waliokufa taqabbal min ashuhada. Na hizi shida Allah subhanahu wa ta'ala ni mtihani mkubwa, na mpaka watu wamelemewa taabani. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondoshee kwa haraka iwezekanavyo inshallah taala. Wagonjwa, wenye shida, matatizo Allah yazijua. Allah subhanahu wa ta'ala tusahilishie kila mmoja jambo lolote ambalo liko kwenye nia yake, amsahilishie, tupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.